So unafikiriaje kuhusu right now many young people from Africa, vijana wengi kutoka Afrika hatumalizii, hatuendelezi shule kwenda college na nini, tunaishia high school.
Mm.
Wewe uko college?
No, I stopped, but I'll go back.
When?
So,
Did you go and then you stop?
yes.
Wow.
No, you can't judge a book by its cover. You have to hear me out.
Basi.
So, sio kusema tingo to stop just like that. Just because I want to or I didn't want to.
Okay.
I might need to get forced to go to school even if I don't want to. The reason why I stopped is because first, wanakulombaga resume, right? From resume, kama unaandika vitu utafanya kama future.
Resume.
Mhm. Yeah, kitu.
Like for example, kama naandika kuhusu doctor, kipa nakuuliza what kind of doctor, sema mimi nitakuwa,
Yes, hata kazini ipo hivi kitu kama.
yeah, kama something like that. So mie sikumalizaka resume yangu high school, unaona? So college ukishamaliza 2 years yako, unajua unakuwa na 4 years.
Okay.
Lakini kama uko nataka kuwa doctor unaweza bana more like 7 years at least. But kama tu is a regular work job or anything, they only need 4 years. Unaona? So kama nishamaliza two yangu more years, alafu niko na zingine left 2 more years.
Okay.
Nakulomba unataka kusomea nini sasa? Kwa sababu ile mwanzo unasemaga tu kuhusu mathematics ni saa tu normal, kwa sababu masomo high school si unakuwa unaandika tu ni normal tu, lakini ile yako ya 3 na 4 ndo unaanza sasa kuwa wanakuwa wanakuonyesha this is how we do this, this is how we do that, this is how we do this. Wanakuwa wanakuteach so that way ukishamaliza hiyo two yako left ndo unaanza sasa whatever. That's the reason why I started, because my resume does not make sense at all. Because kwani hapa naandika I want to do this, kule kwingine niko
Uh, iko tofauti.
Yeah.
it's something else. Yani it's like so I have to redo everything for me to be able to go back.
Kwa hiyo sababu yako wewe kutoka college ni hiyo hiyo reason.
That's it. But if I really know what exactly I want to do, I'll go back.
Mhm.
But right now, I'm just like I have to think harder till I find what exactly I love.
So you don't think kufanya kazi ita kufanya uhisi kama vile ni boring tena kwenda college?
Funny?
Kufanya kazi.
I mean, for me, I can tell you, right? I don't think so. Kama kufanya kazi inaweza ikasababisha uache mambo mengine ambayo unataka kufanya kwa sababu ya kazi.
Mtu aseme kwenda college.
Eh.
No.
Let's say hiyo.
Ushaingia company unaanza kupata hizo kwa wiki unapata $700. Kuna wenye wanaingiza $1000 mpaka wow.
Ah, okay. Sawa, sawa. Unajua nini kila
One week.
Yes.
Hapana 2 week.
yeah, one week inawezekana.
Huko ni wapi huko? Konanda nasikia wanaingiza pesa nzuri sana.
One week.
I don't know if it's one week or what.
Where do they do? Kwa sababu kazi na depend where exactly you're doing.
Yeah.
That's how much you know.
Ndio nataka kusema.
So, okay.
Sawa. Ni kama mfano, right?
Yes.
Even though mimi naingiza pesa nzuri ambayo inaweza ile mahitaji yangu inakidhi zile nini za mahitaji zangu, lakini but I have something that I really want to do in
Exactly.
Yeah,
future.
Exactly.
Ndio maana nasema kwamba even though niko napata pesa hapo, lakini si kwamba kile ambako niko natumikia kupata zile pesa ndio kitu ambako
that's true.
Unapapenda.
nataka nifanye for in my whole life.
Mm.
But I want to do something else.
Yes.
Ndio maana nasema I don't think so kama kazi even though napata pesa nyingi like haiwezi kusababisha nitasema kwamba nisisome au nisifanye hiki kwa sababu niko napata pesa hapa.
Mhm. Yeah.
Oh, really?
Kwa hiyo naweza nikasema ni sababu zingine ambazo zinakuja tofauti na
Na kuna watu hawapeleki kwenda college kwa sababu wanajisikia kama hawawezi, unaona? Ni kama like akili yao just a little thing, yani ina stress out and they feel like they're stupid, they're dumb.
Mm. Imeishia.
That's the reason some people they just ended up in high school kwa sababu hawajui.
What about money?
That's the maana nakwambia sasa wanataka makampani because they think that's all they can do. Unaona? Na kuna makazi ziko wanapea mzuri tena iko easy, inahitaji tu high school diploma. Ndio maana yeah, wanasemaga hivi at least umalize high school
lakini kwa anachosema ni kwa yeah.
juu ile kale tuka high school ako diploma kana kusaidia mbali hata kama akwendaga college. Kuna makazi zingine zinahitaji high school diploma na kuna makazi zingine zinahitaji college ile degree kama ndo whatever they call it.
Okay.
So, lakini yeah, like kuna watu they just feel like I can't do this. A little thing stress me out.
Yeah.
Like I can't.
Right.
It's like my brain is everywhere.
Hiyo ni kweli. Ukisikia mtu anasema kwamba siku hizi kumekuwa msemo anasema kwamba ati college now belong to anybody or everybody.
Yeah.
Mpaka watu wafike kwenye hatua ya kuongea hivi, that means wana sababu zao ambazo zinasababisha waongee.
Kuna watu wanaingia pale makampani wanaweza kama hawawezi. No.
Unasikia watu wengine wanasema kwamba mimi siwezi nikaenda college kwa nini? Kitu kidogo sana tusikiza anasema kwamba eti oh, mimi siwezi tu, najihisi kwamba siwezi kwa sababu nini?
Yeah, like
Eti siwezi tu akili yangu mara utakuta kisa anakuambia it's not make sense. For real, manake
Oh, wewe unaenda college, unasema sana. Wewe unaenda college.
no.
Unatushauria sana sisi wenye hatuendi college.
No, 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 listen, no, no, listen. In my whole life, right?
Yes.
Kwangu mimi, right? Manake mimi, niko na ile ya even though sasa hivi niko nafanya kazi, but it's not like it's something that I wanna do in my whole life.
Naweza Okay.
No, no.
So what exactly you want to do in life?
So I have my things that I wanna do in my whole life. Kwa mimi nasema kwamba even though nifanye kazi, nifanye kazi, nifanye kazi, lakini nitakuja kufanya nini?
Company.
Kusoma. Kama ni college nitaenda.
Utaingia college.
For real. Kwa mimi like even though kusoma si kutajirika, right? But Yesu alisema kwamba masomo ni msingi wa maisha, na uweze ukajenga nyumba bila msingi.
You have to
So you gotta do something. Kwa hiyo naweza nikashauri hata vijana wenzangu pia tufanye bro, tuamke, tuende shule, usiende.
Very sure. So useme nini? Tuko wengi bwana, unaniambia mie tu.
Come on, come on.
Okay, mimi nitaenda college kwa kuwa mnaona mmenishawishi.
Kwa hiyo man. Come on.
Wewe unawazaka high school wewe.
Au na start. Au
Ulimalizaka high school wewe.
Eh,
nani?
Wewe.
ashamaliza.
Kumaliza high school.
Ulisikia
Yeah, nimemaliza high school.
ulisiaga
Maliza.
Ah, nilisikia ni kama nimemaliza kila kitu. For me.
Wewe man, hata na mimi nakumbuka back in the days nilikuwa nasema kwamba ingweti nikimaliza high school nitakamata one year.
Yeah.
Oh, yani ile tu nilikuwa nakaa nyumbani na relax. Lakini haiwezekani.
Ah.
Ukajikuta tena unaenda unaingia kazini.
Yaani mtu ulikuwa unahisi kwamba umemaliza everything. Jinsi umemaliza, kumbe kuna mambo mengi bado kufanya hapo.
Bado yapo. Tena ukikaa nyumbani kwenyewe ni boring, unaona ah, bora niende tena kazini.
You know.
Hiyo weekend yenyewe unajiuliza, unaomba weekend uende wapi?
Lakini ni bora uende kazini baada ya kukaa tu nyumbani bila doing nothing.
Yeah.
Yeah.
Like
Bora uombe vacation ukiwa na sehemu ya kwenda. Tuseme kwa mfano
bila hela utafanya.
ufanya kazi utaomba vacation, come on bro.
Ah. Haya.
Unataka mtu chill Washington huko.
My friend,
New York. Kwa sisi wenye hatujawahi fika huko kote, unataka uende tu shangaa shangaa male mastati sijui nini.
Wapi kule?
No, nilifika tu Washington.
have you been there?
Yeah, what happened?
I mean so.
Washington nilifika but sikufurahia venye nilikuwa tu kwa gari, nilikosa kwa kupaki.
Yep. Kutoka huku.
Shit.
Yeah, they don't have a lot of work.
Bro, nilikosa kwa kupaki.
Nilikuwa naelewa kitu pia.
Napita White House, naona White House hii hapa kwenye window hivi.
I see that.
Eba, nikasema what?
But kama wa polisi pale napo sasa juu chini mpaka na mabunduki.
Ah.
What else?
White House, yeah.
Lazima.
So, kule wanakuwa wakakabiliwa na wangalia pasi ukigusa tu pale utakoma, watakuchapa hiyo risasi, utakugonga hayo.
Yaani nilitamani sana naona watu wana.
Lakini juu rafiki yangu ni polisi, ni military, bo wanaanza kuingia ndani
Yeah.
Yeah.
na kuingia ndani, wanaangalia, wanagusa vitu, wanakaa.
Lakini hiyo kipindi hata na mimi nakumbuka kuna kipindi Jonas aliendaga, right?
So
Nani?
Jonas ni brother yangu ambaye anaishi hayo.
Oh.
Aliendaga akaingia ndani na picha akashika akatutumia kwamba sasa.
yeah, kashuka kwa sababu yeye ni wale
Oh, okay.
tu watu akisema no hatuwezi enda ingia kivivu.
Haya.
No, we can't.
Wanaona utaenda iba.
Watakushoot.
Hmm?
Utaenda haribu vya watu.
Yeah, they're gonna shoot you. Wale tu wa military ndo wanapisha kuingia ndani. So na wanaona hata president. Sure.
So, by the way, hao wa president wanakuwaga pale kwa White House every day ama inakuwaga ni
No, there's no way they're gonna be a white. They always be somewhere else. They cannot always be at the home, at the home, at the home. No, they're gonna be go play golf, go do something. Sio kusema wanaikata. And kama sisi, unaona, juu sisi hatuko watajiri doesn't mean that
yaani ndio maana tunakaa nyumbani.
yes. Hata nao ni watajiri, they have to do something. They can just stay at home on computer, play game if whenever they want.
Yeah.
No.
Wow.
So
But lazima niendage Washington.
Waende ni pa mzuri.
Angalau nifike hata kwenye fence niangalie ndio hii hapa Washington, hii tunakuonaga, yes. That is my time.
Niko na polisi basoda na maguu. Ewe. Kasema hapa sio wema hapa.
Ulifika hadi yeko kwenye
Mtu akigusa basi wataanza kushuti shuti.
Fresh. Fresh.
fika na New York nako nifike pale
New York City, Buffalo City, what?
Yeah, New York City. Buffalo nikaenda kufanya kule kidogo.
kule kwenye kuna kuwaga zile wanasemaga ile kama ndo square, sijui square nini, sijui Times Square, sijui nini hapo
Buffalo.
Huko ni New York City kabisa.
I think that's the way.
Yeah.
kule kwenye kwenyewe kabisa kule.
Ndio.
Unatembea ni watu wengi unaona kwa wanatembea tembea.
Yeah.
Watu hawatulii, unajiuliza wanatafuta nini, hawaeleweki.
Si ndo city.
Ndio Man City huko baba, City.
Basi
City. But yeah,
Buffalo kule.
ndo kwenyewe.
Buffalo.
So nyewe wote mlifika huko
Buffalo. Nishaenda Buffalo.
No, mimi sijafika New York City. Bali niko na mpango wa kufika.
My brother did, lakini alikuwa ananiambia ni pamoja, but me I have to.
Ndio New York City.
So I said, yeah, but he went there already. I'll go there soon, but not right now.
Yeah, me too.
au
Nasikia ni kuzuri sana.
ndio wapi? New York.
Nasaka kuko panatoa harufu mbaya.
Oh yeah? Ah, kweli.
They got smell, best smell.
Usimbanani watu ni wengi sana.
Yeah, I mean, that's what my brother told me. Is I don't like the smell of it. It smells disgusting. And I was like, no.
Unajua, inaweza kuwa hivyo because ni sehemu yenye iko watu wengi, lazima
Na unatembea kila saa kuna kudrive.
Yeah,
Na huko kwa tembeza.
hiyo kweli.
Watu wana, it's not friends.
Kwa kuna jamaa aliniambia si kuna hii gorofa ya Ingweti, ukifika kule kuna hii gorofa ya unaweza ukapanda ukaona New York City gisi imejengwa.
Unaona?
Kuna hiyo sehemu. Alafu kuna jamaa alikuwa ananiambia eti bana hivi ndio nilikuwa naongea naye hivi ndio nimepaki gari mbali huko. Eti huko kuna huko mapaki lakini hapa pengine utafanya mambo mengi sana mpaka upaki.
Yeah.
Nimeacha gari mbali, natembea naenda kupanda kwenye gorofa hapo.
Hapo sasa, hiyo ndo shida,
Issue ya kwa hiyo hiyo kutembea pia jasho nini lazima
hiyo ndo kwanza bora unaenda huko ukiwa umeshapafahamu vizuri sana. Sasa ukaingia kwa kichwa kichwa najikuta
Ushapotea, unajipoteza wewe peke.
huko Europe.
Ah, wow. Ah. Okay, tuliishia wapi hiyo nani ya college? So kuna vijana wenye hawataki kwenda college.
Yeah, college huko. Bro, na ukiwaambia hataki kusikia hata habari.
Yaani wameamua. But in Africa, I think in Africa wazazi wetu walikuwa wanasimamia sana mambo ya kwenda shule. Kama hutaki kwenda shule unapigwa fimbo, unapelekwa kabisa na mzazi wako mpaka shule, hakikisha unaingia shuleni.
Na hata hapa ipo pia lakini sema tu hapa huwezi kuwa kama vile unajua hata hapa right, kuna wazazi wengi sana anatamani mtoto wangu afike asome kwa sababu
Asome. But why hawatumiki kama Afrika?
They have to, because by Africa naona ba parents wa Africa. Yani wanaona kama ukishatumika utakuwa doctor pale pale, you make million and all that. So I think like, school, if you didn't have scholarship, you gotta pay your own money.
Yeah.
So I understood that. But yeah, they just think that we're gonna make more money than them, and then we're gonna have good future, we're gonna have good house, not like, these small houses and all.
Yeah.
They just yani wanataka watu wetu tuko na maisha nzuri, atoka tunashima mkampa mtoto tu na computer, something like that.
Wenyewe. Na kingine unajua I can tell kuna wazazi wengi sana ambao tumetoka sehemu za huko wanatamani kuona watoto wao wamefika sehemu kisa masomo kusoma, kwa sababu sisi tuna believe katika masomo kwamba nikisoma ndio tutafanyikiwa.
Yes.
Unaona, even ndio tutafanyikiwa, lakini tunaamini sana katika kusoma.
Yeah.
I can tell them, ndio maana wazazi walikuwa wanakimbiza sana kule even in Africa kwamba someni, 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 someni.
Ingawa ilikuwa sio kweli kwamba tunaweza tukafanikiwa.
Yeah, kweli
Oh, imagine unasoma, brother yako mwenye alisoma akapata diploma iko nyumbani.
pale.
But wewe baba yako bado anakulazimisha you have to go to school.
Yeah.
How? How can I go school?
Yeah, it is what it is. Like, depend, like.
How? Ndio kuna tamani mwambie bwana, mbona huyu alienda shule na yuko na diploma but hafanyi kazi yoyote ile. Like kwenye tulikuwa tunaishi kwenye refugee camp, kazi zile zilikuwepo zilikuwa kazi ya kuwa daktari, mwalimu na wengine nini.
Ile ya kupima pima wanyama na ifikiza
No,
Hiyo ndio nilikuwa naona watu wengi walikuwa na waia.
yeah, kupima nyama.
Mm.
Ile
Hawiko jua nini? Kwa sababu hawajui kutumikisha sana kompyuta, ma laptop, hawajui hawezi, like they just know.
Oh, kule hakuna. Oh.
Kuona tu manamba wanaandika sijui nini. That's all they know. Kwa hiyo makompyuta wakigusa, nimeharibu, hata kama wameharibu, hawajaribu hata kitu.
Mimi nafikiri kule hakukuwa na haja tena ya mtu eti unataka kusomea kuwa nani, kuwa nini, sijui nini.
Ah, kule.
Wangekuwa wanafanya tu bwana, hapa tuko na kazi tatu: daktari au kuwa mwalimu.
Mm.
Imagine sisi wote tutakuwa walimu. Daktari na kuwa mwalimu au kuwa mtu wa kupima nyama.
Lakini daktari anakusaidia, imagine.
Utachagua ipi kati ya hizo tatu? Ndo kazi yenye zilikuwa. But kulikuwa watu wenye walikuwa na uwezo wa kutumika mechanic.
Iko.
Mechanic iko.
Unakuta mtu anabakia anaamua kuwa mechanic wa baiskeli.
Sasa
Anaamua kuwa mechanic wa baiskeli for real.
Kazi ni kazi wandugu, okay? As long we put food on the table, we good.
Yeah, that's
So,
lakini hata kama kazi ni kazi.
yeah.
Bye. Sasa hiyo ya kusoma, right? Hapa Amerika sasa ndo wangelikuwa sana ile bidii ya kuhimiza watoto wafanye lakini sasa hivi imekatika.
yeah. Hapo sasa. Ile bidii wazazi. I think maybe ni kwa sababu wameingia baridi kuona kwamba Marekani, USA, mtoto apigwi fimbo.
Yaani imeisha.
Na njia moja ambayo wazazi
Wanaogopa hawataki kwenda nani jail.
yes.
So like ushona washa kuonyesha ukishapiga mtoto unaenda mjail. Ukishapiga mtoto akisha kuripoti unaenda mjail.
Yeah.
So,
Na hiyo ndio ilikuwa njia ambayo wazazi walitumia sana kumlazimisha mtoto aende shule.
yeah.
Lakini wazazi wetu wa Afrika hawakuzoea ili hii kumwambia mtu uende shule. No, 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 no.
Nambata.
Mwana wewe. Kabisa.
Hata kulamba mpaka uchukie.
Sasa huku mtoto akisema mimi naacha shule, naacha shule. Imagine mdogo wangu mimi aliacha shule vivi? High school, na bado kwa high school.
Aha.
Akasema tu mimi naacha shule.
Na sio hata college yet.
Hey! Tunamuuliza kwa nini, eti mimi naacha shule.
Ah, acha innocent.
Kila mtu anamuuliza, "What's going on?" Ah, naacha shule. Sasa hivi yuko nyumbani. Anatulia tu, yuko anapanda anashuka, anapanda anashuka.
Na kuna mtu kumwambia, "Yo, mimi mtoto wangu nitakuchapa."
Hatuna namna.
No, I don't care if you American or what. You're my kid.
Mm.
You live under my roof.
You don't care.
I do not care. You must learn this school. Hmm?
Unajua pia inahitajika pia mtoto kuwa na woga pia. Mpaka mtoto afikie hatua ya kuamua kukubali kenye mzazi amesema.
Mm.
Ni woga pia unahitajika hapo.
Of course it is.
Unaona? Kwa sababu sasa hivi sisi watoto nao tuko vichwa ngumu sana.
Eh, bro. For real.
Internet imetufunza vibaya sana.
For real. Kweli man.
Wajua nini? Tunakomaa tushakuwa masimu, you know?
Okay, hivi okay. Hivi labda niulize swali haraka haraka, right?
Okay.
Jinsi anavyosema Omari hapa. Hivi kwa nini watoto tumekuwa vichwa ngumu sana tusikie?
Kufanya nini?
Tumekuwa vichwa ngumu sana tusikie. Wamekuwa vichwa ngumu hawasikii.
I think
Ni hivi ni kitu ambacho kinasababisha.
uhuru, uhuru kuwa mwingi, uhuru wa kufanya mambo.
Kwa sababu I think yeah,
Kwa hiyo ni maisha ambayo tunaishi kwa sasa.
yeah. This generation nowadays, it's like,
Hii nchi ya Marekani, na I think watoto wanapewa inaitwa nini?
Ile ni freedom. Kama mtoto ana freedom ya kufanya anything.
Freedom sana kuliko hata watu wakubwa. Unaona, mtoto tu anaweza akafungisha baba yake au wazazi wake wote wakafunga mtoto tu.
yeah. Mm-hmm.
Hiyo ni freedom. Kutumikisha simu nayo hivyo, zile ma advice, zile mashauri zetu tunapata kupitia kwenye simu.
Lakini
Unakuta mtoto anashauriwa, anaambiwa ati do what you want, do what makes you happy.
Yeah.
So imagine kama umeniambia do what makes you happy, sister choose ikiwa hiki kinafanya kiko sahihi ama ni kibaya. Unaona?
Mm.
So, yani tunasikiliza sasa sana internet kuliko wazazi tena.
ah, kiana.
Unaona?
Bro, tena mimi unajua kingine naweza nikasema kitu ambacho kinachangia zaidi sana kwa watoto kuwa kama jinsi wanavyokuwa sasa hivi tena hizi simu. Sasa jinsi wanavyosema internet yenyewe, mtoto anaanza kuwa na simu
TikTok. Unaona mtoto
mtoto anaanza kuwa na simu iko kachanga sana. Maanake huko pengine watoto ukimuima simu hata la ataanza kulia hapo mpaka apate simu.
Analia.
Mama utalala, iko too much.
Utakuja kustuka mtoto kutoka simu.
Yeah.
So wanasemaga mtu aga anapewa mafunzo ile kufunzwa bado uko mtoto.
Si Waswahili wanasema samaki mkunje akiwa bado ni mbichi. Eh, bado akiwa ni mbichi.
Yake window ile face.
Ehe, hiyo ni kibembe sana. Sasa unaona si tayari tushazoea ni vitu vyenye hatuwezi tena yani kutumikisha simu kwa njia ambayo tunatumikisha kwa sasa hivi. Yaani wazazi wetu washakuwa late
But do you think is right kukuwa na simu na bado mtoto,
kufanya nini? Mtoto wako ni na kidogo.
No.
especially kwenye huko kwenye tuko?
Mtoto apashe kuwa na simu, at least tablet.
Yeah.
Kwa sababu tablet unaweza control kama mzazi unaweza
But hiyo ni simu.
Ah, niulize tena.
kuicontrol.
Do you think is right huku kwa ndo tuko mtoto kukuwa na simu?
It's not, si nasema no, it's not okay at all.
It's not.
Kwa sababu kwenye simu unaweza like more things like lakini kama uko na tablet mtoto, yes, it's good because they need to learn the ABC. You can lock some places they can watch, that they can download, like TikTok, Facebook, Instagram, whatever. You can lock them.
But wazazi wetu hawajui hivyo vyote.
So yeah, but if they knew, najua wazazi wetu wako na kosa, unaona, mbona wanatupataka simu like tuko watoto tunalia, wanatulia Baby Shark, wewe utatoa Baby Shark unaenda vyako vyako, unaingia vyako vyako, unaona, na wazazi hawatajua tuko nini.
Yeah.
Kwa hiyo unasema kwamba wazazi wanakosea kuwapa simu nyinyi watoto.
So yes, kutupatia sisi simu kwa nini watoto, yeah,
Wale.
ni watoto.
Ah, watoto. Lakini mimi naona kama ina I mean, mimi naweza nikasema si kwamba labda niende kwenye ubaya tu kwamba ni vibaya. Mimi I can't say iko both, like kuko sehemu iko sawa, ingine sehemu iko mzuri. Kwa nini na bado
Kutoa simu.
Ni mbaya.
Let me
Mama anaweza kuwa na siri zake msimu yake, unaona, anaangalia wapi.
no, unajua no. No, unaona jinsi umesema, right? Ni vibaya kwa sababu hizo sababu ambazo umetoa hapo kwamba mtoto unaangalia ABCD sawa au unaangalia mafunzo sawa, lakini unaweza ukatoka kwenye ABCD boom
unaingia kwenye
Unaenda
sehemu nyingine ambayo haifai.
hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya. Lakini kwa nini niseme ni nzuri pia? Kwa sababu unaweza ukakuwa sehemu kama mtoto, right, unahitaji msaada kwa mimi kama mzazi, si lazima utakusaidia pia ama
Yeah. Ndio, but
But I think it's wrong. Unaona, kama unataka mhitaji, ask mom, papa, they could help you with things.
sio? Kwa hiyo
Sasa inadepend na sehemu gani zenye unaweza mruhusu mtoto wako aende. Tuseme kwa mfano kama mtoto wako anatoka everyday morning kwenda shule.
yeah.
Sasa kenye wewe hapo kinachokuhusu hapo, si unajua anabebwa kwenye basi mpaka shule. Akifika shule, mwalimu wako hafai kumruhusu mtoto wako kwenda popote bila ruhusa yako, sivyo? Yeah. So kama ni kuhusu mambo ya kwenda sijui anahitaji kwenda sehemu kama vile clinic wapi, inafaa iwe ni hiyo hiyo ruhusa imetoka kwa mzazi. So hapo hahitaji simu, right? Lakini kama mtoto anaruhusiwa kwenda natembea ovyo ovyo, anatoka hapa aisha kwako kwa majirani huko wapi na wapi, hiyo naye tunaweza sema kwa sababu tumeshindwa kumshika huyu mtoto, kumtuliza mtoto, hata akuwe na simu. Yeah, but kama uruhusu mtoto wako kutembea tembea, yaani akitoka shule nafaa uko mnyumba. Kama unataka kwenda sehemu unakuwa nao,
Na kama unataka kuangalia BBC, why can they watch on TV but in phone?
sio lazima kwenye simu.
Yeah, sio lazima kwenye simu.
Ah, bwana.
I think it's wrong.
It's wrong.
It is wrong. Wewe kuna mambo yako. Imagine unatoa mwasi kuna sema mwasi kuna sana mtoto unaingia kuma Amazon, wanaanza oro vitu vyako sababu mabaki account yako huko mle ndani washajua password zako zote nini na nini, wanaanza tu oro.
Kwa wazazi wetu hawakuwa wanacho.
So it's wrong. There's TV, you can watch TV. You got tablet, you can watch your tablet. Which means uta lock zile ma privacy things you don't want your kid to see or to know about it. So it is wrong to give your kid your phone because you don't want them to know that you can think they're watching ABC, but they're on another place.
Kwa wazazi wasikie.
Sio hata wako kuingia kwenye sehemu zingine. Kuna sasa hivi kuna zile wanaita advice, sijui ndio advice, zile matangazo. Unaona unatumiwa link kwenye simu, pap, wanakutumia link ya kitu fulani. You don't know, hata hivi kwenye Google Chrome Kunakuwa na zile malinki za wanatuma za Google Chrome.
Yeah.
Oh, yeah.
So mtoto wako anaweza kagusa hapo hivyo, anaona kakitu kamekuya, anagusa pap.
Anakuja, hivyo hivyo.
Au labda alikuwa anataka akarudishe hivi, kumbe ameenda kukagusa na kanampeleka moja kwa moja.
Yeah, tunampeleka na anaenda hivyo juu yako anaenda, yeah.
Anapeleka mzazi.
Yeah, so hiyo nani tatizo. But right now hata bila si hata TV nao pia hao vijana wana play games.
But you got remote though.
Imagine
As a parent, mtoto ni mdogo. Anaikata pale kitu kwa remote. Tunakuwa unatoka unaenda. But
Lakini uelewe huku this is America, right? Si kwamba kila muda wewe mtoto atakuwa yuko chini kwa TV anaangalia TV kwamba mzazi atakuwa pale always, no. Kuna ataenda kazini, ataenda kusoko, nini, atakuwa ataacha mtoto,
Ye mwenyewe.
utakuta anaangalia nini kwa TV.
Hiyo nani kali bro.
tunaliota vitu.
Kwa hiyo bro, huko
It's not safe. Hata shule pia Wanapewa laptop.
hey!
Si ni laptop.
Na unajua kingine ambacho
Laptop masomo tu si walikuwa tunaga hata tuna mlengi zingine zingine. Hadi zetu za wanafunzi zina allowed.
Ah.
yeah, kule yeah, kule unaona, yeah.
YouTube, you can't go to YouTube, you can't go to nothing.
Unaona, yeah.
Walikuwa na lock ndani, yani you can't get in.
What about those friends who have phone?
Lakini
So wafriend wae kama shakwambia kama shalaki kwa kompyuta friend, what they gonna do? What does friends gonna do?
Kuna shule zenye zina allowed wanafunzi kwenda na simu.
Sie tulikuwa na lock na simu, but tukishafika mu class tu ile break tusha you put your phone away.
Yeah.
You're not allowed. If you they see your phone, you go to principal.
Unaiacha pale pale ku security pale.
lakini si ni hivyo inasemekana kwamba ukifika ndani ya darasa usitumikishe simu na uko nayo.
So
Si utatumikisha, si hata mkazi mnakuwaka. Eti don't use your phone and you take your phone out.
Eh, we.
Bla, uende.
Unasikia na ring. Unataka kujua nani huyo mwenye amepiga?
Eh, huyu hii SMS ni ya nani hii?
Lazima.
Si lazima niangalie. Kwa hiyo hata hivyo kule
us we used tulikuwa na allow kwa phone, but school tukishaanza wanakwambia please mute your phone.
Una mute.
Make sure you did because bakisha kuuliza twice, yani tushaanza sema masomo mtaandika, unasikia simu yako nakwambia simu yako mafaa kutumia mtu pesa because washakwambia once, twice, third, done, go. So you might be in trouble. Wanakupata suspended for no reason. Juu tu ya simu. So kunya unatia focus ndio wanataka ile nini, do not disturb, unatia hiyo na ataku nani kama uko mayo.
Yeah.
sasa hiyo akanda say
Oh, kuna watu tu wanafanya pale kwa wifi wanatoa na hata huko kama una wifi kama una internet.
unajua sasa kitu cha kusema kwamba labda mimi niingie boom nitoe nini wifi kwamba ndo asinisumbue. Sasa ina depend na akili ya mtu.
Yeah.
Lakini kuna vingine kichwa bunga vinaambiwa msifanye hivi, vinaenda tofauti.
Baada anaendelea.
Yeah.
Maana sasa masomo yako serious because my school we were so serious. Like it was
No, listen, it's not about be serious. Unajua kila shule lazima wakuwe na sheria zao ili wanafunzi wasiende tofauti tofauti.
Okay.
Mimi kula back in the days kipindi nasoma Florida in high school. Maanake kwa sababu hawezi ukasema nipe ndio tuko na sheria, ndio watu wote wafuate sheria. Si hata Marekani zipo, lakini kuna wanaoziharibu. Na hata shule ni hivyo hivyo.
ndio kuko maana ya principal, kuko maana ya principal.
Kwamba usitumikishe simu sawa. Usitumikishe simu sawa, ataitumikisha.
Lazima.
Utampeleka kwa principal, ataongea nao, ataita wazazi, wataongea. Kesho tena utamuona kiko pale. Yaani kichwa bunga, maanake kuko ngine wanafunzi
Yeah. But us, my school, all students they were so focused.
bro, it's not about school, ni nzuri ama si nzuri, ni mbaya si mbaya.
It is about school. Ah, of course about school. Right now we talk about phone. Okay? So phone sio nzuri kushule. Like people they used to say, if you want to leave your phone in your car, it's up to you. You can bring it, but you have to be on silent, period. So you can't use your phone while we're learning. You gotta put it away.
That's what I'm saying. Sasa hiyo ina depend na kila mtu kwamba hapa anajua nafuata nini, kwa acha niweke simu yangu pembeni kwa sababu ni shule.
Yeah.
Lakini kuna wengine utakuta yuko shule na simu yake pembeni.
Ajali anatokea bro.
Sasa tuseme sasa huyu ambaye ajali ndio rafiki ya mtoto wako.
Ah, hapo kimeumana.
Ehe.
Kimeumana. Unajua mimi wazazi wangu walijitahidi kadri wawezavyo ili kuwashikilia wale wadogo zetu wale wenye wako nyumba yetu wale wasio wanazurura ovyo ovyo.
Wale wasiwasi
But when now watoto wanazurura, anapiga anasema eti mimi naenda ku practice sijui mambo ya mpira, anaenda hivi. Hata kama mpo tu nyumbani pale unafikiria labda ameenda choo, kumbe ashatoka hivi zamani.
mapema.
Basi sisi wakubwa zao hatutembei. We stay in the house. Kama mie nikitoka kazini tu naenda kwa mama yangu, naenda kula.
And then nakuja moja kwa moja, sipiti popote.
I mean, unajua mambo mengi naweza nikasema, unajua kuna zile ati vipindi na kuna vipindi vingine vile vya utoto. Unajua ukiwa mtoto.
Mtoto.
Yeah, yani kwa sababu unajua ile bado ukiwa na umri fulani una akili fulani ambayo ungali nayo ya utoto utoto.
Eh?
Utajikuta unafanya nini?
Mtoto.
Yaani
Naona
Wewe.
unafanya mambo mengine mpaka huku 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 huku, lakini ukifika kwenye umri fulani utaona nilikuwa nafanya nini hivi?
hautumii hivi yote ni ujinga.
Au hiki ambacho nilikuwa nafanya. Kwa hiyo akaenda tell kwamba akose labda kutembea sana au jinsi wanatoka toka, akose labda niseme labda bado kuna ule kidogo kidogo ya ambao kinachangia pia.
Mtoto huko anaona anashikwa shikwa kukaa nyumbani, anatembea ni vizuri.
Kwamba acha kwa hivi lakini kwa hivi.
But hapa US hakuna sehemu yenye utachili bro. Afrika huko unasikika mtaa wa saba asubuhi kwanza, ile mnaamka tu ushakuwa mtaa wa saba huko.
Mapema.
Alienda wapi? Tayari ashakuwa huko. Narudia huko jioni. Legend amerudia.
Kule.
Lakini huku hapana. Boring.
Boring.
Ushawahi ikaa nyumbani una watch movie mpaka unachoka kutazama movie, unaamua kulala. Unalala, unalala, unaamka. Kuna same movie. Yaani unaona ni kama vile siku haiendi, siku ni kama iko vingine vingine.
Oh, bro, lakini ni kweli Marekani iko boring.
Sana.
Question.
Ina depend na kenye unafanya. Ikiwa you don't have anything to do,
Yeah, oh yeah, true. It can depend what you're doing.
yo, kama huna cha kufanya inaumiza. Inaumiza sana. Bora uwe na kitu cha kufanya hapa USA. Najua nikipata weekend nitaenda niguseguse huku na kule.
I do somewhere.
Tuseme kwa mfano unaenda downtown. Unapanga tu wewe mwenyewe niende downtown. Kwanza swali la kwanza unaenda fanya nini? Downtown. Kuona watu wanapita wanapita,
One day clear your mind sometimes.
itakuwa boring pia. Yeah, but ni nzuri kuspend time kwenda sehemu kwa ajili ya kutembea, unajua. Mimi niliwahi kwenda, unaona pale kwenye kuko mto pale downtown.
Yeah.
Hapo kwenye watu wanaendaga.
Yeah.
Ile sehemu ni nzuri sana.
Ah, I know what you're talking about.
Ya, niliendaga pale nikatulia kabisa hadi mpaka nikaposti kwa Instagram nikasema "We are relaxing right now."
Yeah.
Hey, kusema kweli ile siku nilijisikia amani fulani, nilisikia tu
Si ni mai, ile mai tu. Hata kulala, si unataka hadi kula, si wamama wanataka hadi kulala, so ukisikia ile mai yana kurelax.
ingawa siku si,
You know, it's like sort of peaceful.
yani ile kuspend ile time pale, hata kama nilikuwa siongei na watu, nilikuwa tu nimetulia, naona naenda nafanya vyao nini na nini,
Yeah.
relax, ideas zinakuja mkichwa.
Okay, guys.
Mapema. Okay, I think we done. So before we done, hapo hapo kwa advice zenye tunapata kupitia internet, what do you think?
Okay.
Tunafaa kusikiliza wazazi ama internet, advice za kwenye internet?
Okay. I'll say both. Ah, kama nani?
Eh?
Sikia mimi nasema zote kwa sababu sometimes my parents, how can I say this? Sometimes my parents they don't give us what we're looking for.
Okay.
Like wanaweza sema lakini kwetu makili zetu yani haingii kabisa. So like why can I do this and I can't do that and like I want to do this but I can't do it because my parents said so. So it's like no, I have to. I mean, sometimes I listen to my parents, sometimes I don't. And then siko sisaki ma hizi mabari za masomo tena. No, I don't really. It's just me, like so me and social media, listen to what social media saying or no, it's just my brain tell me, hey, I want to do this. Hey, let's do this.
So kuna kila
Cause unajua kwa nini anasema hivi? Kwa sababu umri ambao ameshafikia ni vile yeye mwenyewe anaweza akaamua kwamba
kafikiria
Yeah.
this is right and this is wrong.
Yeah, this is wrong. Exactly.
Aya, let's say kwa mfano kwa hao ambao new
Watoto
wale watoto
generation ambao wanakuwa kwao, wafanyeje?
yeah.
Wasikilize hiyo mitandao, ushauri wa mitandao ama kwa wazazi? Hapo unaweza ukashauri nini kwako wewe hapo? Wasikilize ama kwa wazazi?
So unaongea Kiwembe sende Kiwembe sichanganyi. Sichanganyi. Mchanganye Mfulero bwana. Sichanganyi.
Nataka ongee Kifurero.
Aongee basi nitamuelewa.
Ongea Kifulero.
Mimi Mfulero, sichanganye Kiwembe. Waonge waona njoo Kiwembe sijui.
Turi sawa, turi sawa.
Yeah, but kama uko na ndani shauri wa kijana, unaona?
Yes, sir.
You always know that they're not gonna ever listen to you until they see it to themselves.
Okay.
Ni kama hivi, niko na dadangu mkubwa. Like that's example, I don't have big sister. It's just an example I'm giving to you. It's like I have big sister, right? And yeah, ashapita yale mambo ya ma boyfriend na ma wanachana sijui wanalia na beg. Na mie akawa nishauria, "Hey, you should not have a boyfriend hiyo age yako kwa sababu ukisha get heartbroken itauma, especially if your first boyfriend, it hurt, like your heart really hurt." So I'm not gonna accept what she said because I wanna feel it too. Ni kama vile alikuwa uko na alone by yourself. You don't want to keep let people tell you this is wrong, this is right.
What you have to do.
You gotta learn to yourself because your brain nakuambia moyo iko tu pale.
Alright.
Kichwa akili ndo iko sasa na
Wewe uko tayari kupokea.
Okay.
akili ndo yakusha kufix vitu vyote yani. So mie yani na mimi nitasema, "No, I gotta try this by myself to see it." So na mimi nitaenda nipate boyfriend kisha ni broke heart ndio nakuwa namwambia, "Oh, for real."
Oh, it was
You got what I'm trying to say, right?
Mm.
Like, okay, now I understand what you say. I should not have get boyfriend at this age, like it really hurt, things like that. So it's like sie peke yani hatuwezi believe what other people said until we try, until we do it too.
Yeah.
So yeah.
Wow. So wazazi, ushauri wa wazazi sometimes unaweza uka depend na venye wao wanajua wao wenyewe, lakini sio kitu kenye wewe unataka upate kutoka kwao.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Because can you try to go ask your dad or your mom if you ashawahi feel the same feeling you feeling? Eh, can you do that? It's too hard, eh?
Hapana.
Chapia makofi.
Kwanza kwenda tu wa pale umwambie umuulize hivyo. It's not easy.
Yeah,
Exactly.
But sometimes inaweza kuwa vizuri kuuliza kuliko kushindwa kuuliza.
Yeah.
Unajua sometimes tunaweza shindwa kuuliza kitu kwa wazazi kwa sababu sometimes wazazi wetu ile kuwa wakali wakali mpaka unajikuta unakuta unashindwa hata kuwa na namna ya kuona kwamba naweza nikamwambia mzazi wangu hiki au naweza nikamwomba ushauri huu huenda akanisaidia.
bro, unajua yani
Inakuwa ni vigumu kwa sababu wao wenyewe hawatufunzi namna ya kuomba ushauri, namna gani tunaweza tukapata ushauri kutoka kwao, au yani ule ukaribu wako na mzazi wako.
haupo kama inatakiwa.
Unajua ukikuwa na ukaribu na mzazi wako sometimes unaweza ukajihisi kuuliza chochote kile.
Yeah, that's right.
Eh bwana, mimi hivi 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 mzee unaona. Lakini sasa unaona nikienda kuuliza mama yangu ataona kama mimi ni kichaa. Let me go to internet. Nisikia Diamond alisema hiki.
Eh, eh.
Unapita naye. Unaenda sikia, you know, you got do bro. Yeah, so vijana kuto kuomba ushauri kwa wazazi sio kuonyesha kwamba we don't care about our
Parents.
parents. Ni kama vile hatuoni kama tunaweza pata msaada kutoka kwao. Hapana, I think ina depend tu na hiyo venye unaona kwamba kenye nitamuuliza huenda akiwezi pata majibu. Unaona? Yaani ni kama kuumwa ugonjwa ambao wazazi wako wanaishia tu kukua sorry na wewe. Sasa sorry haitasaidia kitu.
Yeah.
Yaani kama kumgonga, kumkanyaga mtu amepata maumivu makali kabisa, alafu unasema oh, pole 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 pole.
No way.
Sasa wewe hiyo pole itakuwa ya hiyo hiyo siku. But hiyo kidonda hiyo haujui ita depend itakaa muda gani hapo. Sasa wewe utakuwa na maumivu. Eh bwana, mbona hii ni nini tatizo? Ah, utani kanyagaga bwana. Sasa hiyo ndio kisa hata kwenda kuomba ushauri kwa wazazi inakuwa hivyo pia.
Yeah.
Ina depend mzazi wako yuko sharp hadi kukusaidia wewe kama mtoto wake. So yeah.
Hey, bro.
Maanake wazazi wetu.
Na pia wamekuja wakiwa tayari washakuwa wakubwa sana, ndio maana pia sio wafuatiliaji wa vitu kama vile tunafuatilia sisi.
Maanake they be taking everything serious. Like, no.
African parents, who take everything serious.
Wazazi.
I cannot tell wazazi wetu ambao wametoka kwenye nchi za wenyewe kwa Afrika. Waga wanachukulia kila kitu
Serious.
Maanake unajua nini? No, unajua nini? Hiyo lazima ukatae, najua unataka kataa. Lakini ukatae useme hivyo. Unajua kwa nini nasema hivyo? Unajua kuna ile changement de mentalité. Sisi wenyewe ambao tulikuwa tunaishi huko, huko tunakuja kwenye nchi za wenyewe. Unaona, kwa hiyo kuna ile vile ambavyo anaishi na wanasema kwamba wow, I wish akose wazazi wetu ambao wametoka huko tungekuwa tunaishi hivi, akose huu ushauri ambao unasema kwamba siwezi kumwambia mzazi wangu na kukusaidia, ungenifanya pia.
Okay. Oh.
Lakini unakuja kukuta day ambao unaishi na mzazi wako.
Naona hii si
Siwezi kudanganya. Mimi I remember, nakumbuka kuna siku nilikuwa naenda na mafadha kwa Amscot, right? Si hata Amscot, nilikuwa naenda kutuma pesa kumbazi sehemu Afrika.
Yeah. Okay.
Sasa kama nilifanya nini, kama nilishika mlango ile nikaingia alafu nikaacha afungue.
Yo.
Bro. Askari ananiambia eti
Hauna adabu. Bro, bro, bro.
Eti utapiga kofi wewe.
Eti kwanza ile ye
Ile tu ilikushtua.
Unasema ni Mungu wangu.
Kimeumana.
Easy. Mlango tu, mzee, mlango. Nachukua fungua tu. Lakini bro. You know? Lakini ukija hapa kwenye nchi za wenyewe wanachukua hii kama mambo ambayo yako very simple sana kwamba unaona. So wazazi wetu wako yani
Chukua kitu serious for real. Yeah.
Oh.
Okay, I think we done. Evan, let me say thank you both of us. Thanks.
Both of us.
You know man.
Hiyo nitakata.
Takata.
Ah, utakata hii.
Both of her.
Uache tu trend.
Yeah. Hiyo takata.
Ah, maybe niseme asante, maybe next time, eh?
Shinda TikTok kusema.
Next time maybe tunaweza kuwa na conversation au mazungumzo kama haya. I think we have tumekuwa na muda mzuri, eh?
Yeah.
So bwana, we done.
Yeah.
Let me say niseme tu asante kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia HMG TV na pia wale ambao hawajasubscribe, usio unatazama tu, sio na watch watch tu na subscribe.
Put comments.
Subscribe ili kutusupport bwana, eh? Kitu kizuri sana.
Comment, share, and subscribe.
Don't forget that, okay?
Do not do that.
And share with others. So, tuonane wakati mwingine.
Kabisa.
Eh, next time mimi nitawaletea chakula hapa.
Yeah.
Tunazungumza, tunakula, tunakunywa na kinywaji.
Chakula. No.
Unakunywaga pombe ama unakunywaga pombe ama maziwa?
Wana Omari.
Ah, maziwa tena. Hapana pombe nayo.
Juice.
Tuletee ndio ile majuisi majinja.
Unalinda.
Ndio yenye unapenda.
Leta tu tutashukuru.
Okay.
Ama tuko hata nayo mwa nyumba.
Oh, ile iliisha.
Mwendo unakuwa ndio anakuwa kana majibu wako mwa nyumba.
Ilipolewa. Fikiria wewe sasa.
Si wanajua juu ya sehemu.
Si ya vijana, ya vijana.
Vijana, si umesikia amekwambia ni vijana.
Yeah. Ndio.
Ingekuwa tunakunywa pombe ungekuwa unakuta humu zile mabox. But humu unakuta maji kama tuko hospitalini, unaona?
Jinja hiyo.
So, thank you. We was tulikuwa tunafaa tushoot but tumeshoot.
Ewa.
Hii kidogo imetosha.
Mapema.
Yeah, I'm done. Imagine sasa.